Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mtandaoni. E bwana, tupo na mwanadada Amber Rutty, naye pia ameweza kupigwa na mpenzi wake. Jana niweza kuletea story ambayo ilikuwa inamhusu mwanadada Amber Lulu. Leo ni Amber Rutty. Amber Lulu naye jana aliweza kuposti video akionyesha amepigwa na mume wake, na sababu hakusema ni nini, na akawa ameandika ujumbe kusema kwamba mwanangu bado mdogo sana, ipo siku atakuja kufa bure, alafu wewe inaonekana ushazoea gerezani, kwa hiyo hata kuniua haoni hasara. Na akasema kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nakosea wapi jamani, na hata sijui nini nakosea. Alikuwa ni maneno ya mwanadada Amber Lulu baada ya kuwa amepigwa na mpenzi wake. Sasa leo ni zamu ya Amber Rutty, na Amber Rutty kapigwa. Huyu Amber Rutty ni mdada fulani ambaye alipata skendo hivi karibu kipindi cha nyuma, skendo ambayo sikuwa sio nzuri, na baadaye alienda gerezani, alifungwa baadaye yeye pamoja na mume wake, lakini walikuja wakaachiwa, mpaka sasa hivi wapo uraiani, wapo huru. Sasa naye pia ameweza kuposti video ikimuonyesha akapigwa na mume wake ambaye ni yule ambaye walipelekwa gerezani, na kisa ambacho kimfanya akapigwa mdada huyu, inaonekana kuna chats zimesababishwa na msanii anaitwa Enoch Bella. Enoch Bella ni msanii mmoja ambaye alikuwa kwenye kundi ya Moto Band akiwa na kina Slay, akiwa na kina Mbosso, akiwa na akina na yule mwingine Beka Flavour. Umeona zile. Sasa huyu Enoch Bella inaonekana alikuwa anamtumia, walikuwa ni WhatsApp na chat by the way. Nitakusomea hizo chats ambazo kidogo zimeweza kuvuja, si mume wake ameamua kuzivujisha kwa makusudi muweze kuona ni kwa nini kampiga mke wake. Sababu ya kumpiga ni nini? Amempiga kwa sababu amekamata chats ambazo walikuwa na chati Enoch Bella pamoja na Amber Rutty, ni yeye akaamua kumpiga kwa hasira, vitu kama vile unajua zile. Wanaume jamani, punguzeni kuwapiga wake zenu, mtakuja kuwa bure. Hebu tuanze tuangalie video halafu tuje tuone zile chats ambazo walikuwa na chat ya Enoch Bella pamoja na Amber Rutty. By the way, Amber Rutty anaonyesha kabisa yeye hakuwa ameafikiana na Enoch Bella, lakini Enoch Bella ndo alikuwa anatuma message za uchokozi. Kwa hivyo tutaka kuangalia video, ngoja nikusogezee hizo chats zilivyokuwa. Inaanzia sehemu moja hapo, useme kwa juu pamefichwa, ila jibu la Amber Rutty inaonekana kwanza comment ya nani, message ya kwanza ni Amber Rutty anatuma sema kwamba no. Enoch Bella akarudia kusema kwamba tafadhali usifanye hivyo Ruti, Lu, okay. Wewe unapenda ya ukubwa gani? Kwa hiyo Enoch Bella anakuja anamuuliza Amber Rutty, wewe unapenda dudu la yuyu la ukubwa gani? Huyu hapa mwanadada Amber Rutty akamwambia kwamba he, akashangaa baada ya kumwambia kwamba wewe unapenda dudu la yuyu la ukubwa gani? Akamwambia he, jamani, akamwambia tumefika tena huku. Mdada huyu akasema kwamba he, tena tumefika huku, akaweka emoji fulani ya kushangaa, anamshangaa Enoch Bella, mbona anaanza kunitumia message za hivi jamani? Ndo akashtuka akasema kwamba he, tumefika tena huku. Akaja kumwambia kwamba huyu hapa Enoch Bella akasema kwamba saa si tunaongea tu jamani, kwani kuna ubaya uko wapi? Enoch Bella anaendelea kusema kwamba sasa tunaongea tu jamani, kwani ubaya unatoka wapi? Amber Rutty akaja akamwambia kwamba acha hizo basi Enoch, si nishakwambia lakini unaona. Kwa hiyo inaonekana Amber Rutty yeye alikuwa anachat naye na anakataa, alafu akamwambia kwamba acha hizo bana Enoch Bella, nishakukataza. Huyu hapa Enoch Bella akaendelea kusema kwamba umenielewa, lakini akaweka tena akaposti voice note ina madakika, alafu akaja akaandika kumwishoni nina sana nina zinanisumbua sana kiukweli, sitohitaji neno, akasema zinanisumbua sana leo, ndio maana nimeamua kuandika hivyo. Umeona sasa, baada ya kuona hizo chats hizo na alizovujisha si ni mpenzi wake mwenyewe, unaona si ni nani, ndio chanzo cha kupigwa kwa mdada huyu. Unaona, kwa sasa hivi naona mambo inabidi madada sasa hivi mwishi bana kwa kupendana sio vizuri, lakini na hao wasanii wengine mnakuwa mnawachokoza watu, unajua kwa sababu kwenye mahusiano wapo kwa ana mume wake, inakuwa haipendezi kabisa kabisa. Kwa hiyo chanzo ndo hicho kwamba tafadhali naomba uache kutuma hizo meseji, lakini Enoch Bella yeye akaendelea kuwa anazituma hizo meseji. Mwisho wa siku akamsababisha matatizo dada wa watu na akapigwa kama unavyoona, hadi damu hizo zinavuja puani, unajua mtoto analia zile, inakuwa sio vizuri kiukweli. Unajua sio vizuri mwenzako kuona anaumizwa kwa sababu ya kitu ambacho umesababisha mwenyewe. Kwa hiyo Enoch Bella ana kesi jamani, ana kesi ya kujibu kwa mpenzi wake na huyu Amber Lulu.
Amber Rutty, sorry, ni Amber Rutty huyu. Enock Bella bado amesababisha Amber Rutty apigwe, amesababisha Amber Rutty achezee kipigo kwa mume wake kwa sababu ya hizo message zako. Unaanza kuandika vitu ambavyo vimemkwaza mpenzi wake, akajikuta ana panic na kumpiga, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo tuishi kwa kupendana jamani, tuache mambo haya jamani, inakuwa sio vizuri zaidi. Kwa hiyo sasa hivi issue za kupigana pigana zimekuwa ni nyingi sana. Amber Lulu jana analalamika, pia leo hii imetokea. Kwa ndio hivyo, ni sehemu tu ya maisha, lakini though sio vizuri, kwa sababu naweza kusema kwamba ni kwa nini unafanya inaenda public, unajua zile. Alafu mara nyingi sana wasanii mnapokuja kupigana, nyie ni kioo cha jamii, mnapofikishana huko mitandaoni inakuwa sio vizuri. Unampiga mwenzako alafu naye analeta mtandaoni. Sijui siku hizi imeshakuwaje, sababu hata Amber Rutty hapo ukiangalia amepigwa, lakini anajirekodi, anachukua simu anajirekodi aje aposti watu waweze kuona kwamba kapigwa. The same pia kwa Amber Lulu, pia naye kapigwa, lakini akabidi alete mtandaoni na akaposti video kuonyesha kapigwa. Sasa jamani, sasa mbona wote manake ni kama vile yani mnakuwa yani mnatafuta huruma za Instagram, mnatafuta muweze kusamehewa Insta, unajua zile. Huyu akaja kusema ujumbe aliokuja kuandika mwanadada huyu akasema kwamba Dave, nishakwambia sipendi mapenzi ya kupigana, na isitoshe nishakueleza kuwa sina kosa. Safari hii uamuzi nitakaochukua utajutia, nitakwambia toka mwanzo. Nimekwambia toka mwanzo sijafanya chochote, ila nishakuona unaona sifa kunipiga piga. Kama umeshindwa kuwa na mahusiano na mimi nina kwetu, naomba uniache. Unaona zile. Hizo ni baadhi ya comments, ujumbe alioandika mwanadada huyu kwenda kwa mpenzi wake huyo Dave. Anamwambia kwamba Dave, nishakwambia masuala ya kunipiga piga, kama umenishindwa bora ukaniacha nikaenda zangu, na sio kuwa unanipiga bila kosa mpaka unaniumiza hivi. Of course mdada watu kaumia. Mdada watu kaumia, of course unaona damu zinatoka puani nini vitu kama vile, inakuwa sio poa kiukweli, haipendezi. Huyu akaja kusema kwamba nimeumia dapu. Nimeumia sana, pole sana shoga yangu, ila Devi, haya ndio mapenzi, kwani acheni bana hizo mambo mnapigana, sio vizuri. Anasema kwamba ni huzuni kwa kweli, na ndio maana nawaza sana kuolewa, sijui nitapata wapi mwanaume aliye bora, aliyekuwa na aliyekuwa asiyekuwa na mkono wa kupiga piga. Jamani, poleni sana mlio kwenye ndoa. Anasema kwamba msipoangalia nyie mitandao itakuja kuwafanya mpoteze maisha. Mmepigwa sijui umepigwa sijui ni kweli sijui ni uongo. Haya sisi hayatuhusu, kwa nini unatuletea huku Instagram? Anatafuta huruma za wana Insta. Anasema kwamba hii ndio shida ya kuolewa na vijana. Mi bora nitafute sponsor tu, mtu ambaye ni mkubwa ananizidi umri, lakini sio hawa madogodogo, wana taabu sana. Wewe una maoni gani? Bila comment yako sisi nayo, lakini tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.